Hello guys, welcome to my YouTube channel. Appreciate you so much for the support. Thank you and stay blessed. Today we've got this story of Faith Jerop and this Andre. This is an awareness to you people. Huyu mwanaume amekuwa akichezea wasichana sana sana wasichana wa Kenya. Story yake imeletwa kwa limelight and it's so saddening sababu kuna huyu msichana anaitwa Faith Jerop, walikutana tu Mombasa, then wakaanza tu kudate kama kawaida. Alafu siku hizi wasichana wa Afrika wakiona au watu weupe anaona ameangukia jackpot. So be warned, be warned, mapenzi ya siku hizi ni scam. Hao watu msiwaamini sana, msiwaamini sana sana. Huyu msichana akaamini huyu mzungu, and to make the matter worse, mamake akawa host for 6 months. That's what the mothers explained about it. So venye aliwa host wakakaa for 6 months hapo kwake, then msichana hiyo harakati ya kukaa kukaa akawa na mimba hadi wakati alizalia tu hapo, akazaa akiwa tu Mombasa. Then huyu mtu from previous dating ya msichana mwingine mwenye alikuja akaongea, akasema hiyo wakati alikuwa anamdate yeye hakuwa anataka mtoto, huyu mzungu hakuwa anataka mtoto, he is from Russia. So huyo dem ndio watu walikuwa wanamuuliza, mbona wewe hukufika kumzalia? Akasema huyu mtu hakuwa anataka mtoto, hapo ndio alinusurika. Then akasema ni mtu violent, si mtu mzuri kwa relationships. So huyu msichana Jerop akazaa na CS, mtoto mzuri sana anaitwa Maya, kasichana. Then kumbe mzungu kuna venye tu yeye anapanga kutrick huyu msichana. Kumbe yeye behind the tents ashapanga kila kitu about this baby, juu yeye si mtu wa watoto. So amepangisha venye atatwist huyu msichana juu bado ni msichana mdogo, age yake ni kidogo sana. Akapanga tu polepole venye atamtwist waende Russia pamoja, then aone venye atafix issues, msichana arudi Kenya without the baby, and that's what happened. My dears, be warned. Nasikia bado huyu mwanaume ako Tinder, ile Tinder ya kudate. Ako tu pale bado anajifanya tu ni single, na hii ni deal ameanza kufanyia wasichana wa Kenya na tena tuseme tu wa Afrika in general. So msichana wakafika Russia vizuri, kukaa tu siku kadhaa, mwanaume akaanza kuchange. Akachange akakuwa kitu ingine, hata chakula hanunui kwa hiyo nyumba. Unaona msichana ni mgeni, hajai kanyaga hiyo nchi. Mnaelewa Russia. So ikakuwa ni shida sana. Then hiyo harakati tu ya kukaa akaanza kuraise complications za mtoto, akaanza kusema eti mtoto anafaa kwenda kufanyiwa checkups OC, na msichana na yeye sijui ni kama, I don't know what happened to this lady, hakuwa more concerned about following up what's happening with the kid. Anaacha tu mwanaume anachukua mtoto si peke yake, ajui ni nini mtoto anaenda kufanyiwa. Then mwanaume anakuja kuambia huyu demu eti huyu mtoto anafaa kufanyiwa open heart surgery. Then the lady was like, no. Akapigia mamake Kenya, akamwambia, akamwelezea hiyo story. Then mamake pia akashtuka, akamuuliza, how comes mtoto amekuwa mzuri since umzae, ni boil tu ameikuwa nayo na akapona, na saa hii mnaongea story na open heart surgery, surely? Then it was so contradicting. Mamake akakuwa in so much pain, akauliza sasa what's happening. Msichana akamwelezea venye mwanaume anamtesa. Hey, hao watu, never trust this men. Msiwahi trust wanaume rahisi hivo.
Kwanza sasa hii online dating imekuwa dark spot. My darlings, ebu tukue keen. Juu saa zingine unapendana na mtu ni stranger, ni mtu mweupe, haujui huyu mtu plan yake ni gani, eh? Haujui kwenye huyu mtu atakupeleka. We uko happy ya umepata greener pasture, but haujui kama ni legit ama ni kitu itaenda kukuumiza huko mbele. Unaona? Yeah, saa zingine unapata huyu mtu mweupe unasema, at least my family is out of poverty. But haujui venye huyu mtu anapanga mambo zake. Haujui nia ya huyu mtu kukutafuta. By the way, the family is suffering right now. So, siku moja wakaamka tu, hawakuwa wanaongeleshana na huyu msichana. Then akaambia msichana, mi naenda na mtoto tuka watch ball. I think ilikuwa ball ama game, I don't know which kind of game. Na msichana tu akamruhusu akaenda na mtoto. Na hiyo ndio siku ya mwisho msichana aliona mtoto wake na macho yake. The guy went, hajui penye huyu mwanaume alipeleka mtoto hadi wa leo. Mtoto ana miss. So akaenda, wakashinda na mtoto hiyo time yote, then mwanaume anakuja late night without the baby. Then this lady, this girl asked the man, "Where is my baby?" And hakutaka hata kumjibu anything, akaignore, akaassume kila kitu. So sasa ndio wakaanza vurugu, vurugu, vurugu. Msichana akakuwa confused, hakuna mtoto, na mtoto ni mtoto wa 1 year, ni mtoto ananyonya. Eish. Hiyo kitu ni painful. Akamvuruga mbaya sana mpaka msichana ikabidi akimbililie embassy. Kuna msichana anaitwa Keshi ako tu huko Russia, akaweza kumsaidia na kumrescue, akamtumia taxi ikamchukua embassy, akaenda akaelezea shida yake. But the worst part, huyu mwanaume venye alifikisha mwanamke kule Russia, hakumtafutia ID, hakumtafutia anything yenye inaonyesha ako legally there. Yaani hakumtafutia nini ya kuishi huko, ya residence huko, hakuna anything. So msichana venye alifika embassy kuangaliwa documents zake, hana anything. Yeah, hata si mtu anafaa kuwa anaishi Russia. So the solution ilikuwa tu arudishwe Kenya, arudi Kenya. Sasa mi hata nashindwa mbona huyu msichana angekataa atoki hapo hiyo airport without the baby. Juu pia huyu mwanaume alikuwa ashaficha hata documents zake, hii traveling document nini passport alikuwa ameficha. Then msichana venye embassy aliulizwa kama ako na passport, akasema mwanaume alificha. Ndio mwanaume akarudi kwa nyumba akaekelea hiyo passport kwa bed, akasema eti ameisahau hapa kwa bed. Dem akasema hiyo passport haikuwa kwa bed at all. Alikuwa already ashaichukua juu ametoka kwa hiyo room na hakukuwa na passport. So ikaendewa, dem akapelekewa kwa embassy, wakamfanyia shughuli za kumrudisha Kenya. Imagine without the baby. Without the baby. So dem akasafiri akarudi Kenya, hakuna mtoto. Mtoto hajulikani ako wapi. Huyu mwanaume ni kama alienda akamficha kwao. Lakini sasa kitu sasa ina raise alarm ni huyu mwanaume bado anaendelea kuinsist mtoto ni msick sana na anafaa kufanyiwa hiyo open heart surgery yenye mtoto hakuwa na any problem concerning heart na nini na nini. So ndio watu wame raise alarm na wakasema huyu mtu huenda anataka kutoa huyu mtoto nini, kuuza parts za mtoto ama. So watu wamekuwa more concerned about the baby, wanataka follow up wajue huyu mtoto venye atakuwa rescued juu Kako in danger, ni mtoto mdogo, ni mtoto very innocent. Ni mtoto very innocent, mtoto wa 1 year, na huyu ndiye real father wa huyo mtoto. Sasa nashindwa, huyu mwanaume hana utu hata asamee huyo mtoto tu aseme hii ni damu yangu, siwezi taka kuona ikisuffer. Why all this? How can you exchange your blood na pesa? Is this normal? Hmm? Is this normal? Huyu mtu ako wanted sana. Msichana hata amefanya msichana wa wenyewe amekonda, ako depressed, mtoto wa wenyewe hana maisha, yani stress. Any woman can feel the pain of this lady. Mwanamke yeyote mwenye alipitia pain ya kupata mtoto anaweza jua chenye huyu mwanamke anapitia. Sio rahisi kabisa, sio rahisi. So TikTokers wameshikana, wanaendelea kuspread the news about the baby, baby Maya. Wanahitaji justice for this baby. Mtoto wa wenyewe mahali alipo, Mungu amlinde, Mungu ampiganie, Mungu awashike hata wasifikirie kumfanyia any harm. Mtoto tu arudi kwa mamake akiwa salama. We can't wish even our worst enemies any bad things to them. No, we can't. So Mungu tu aguze huyu Andre, amguze tu roho yake, anyenyekee, aone chenye he is about to do, ajue ni mbaya na aamue tu kusurrender na arudishe mtoto Kenya akiwa salama kwa mamake. Yeah, ako na right ya kukaa na mtoto wake, lakini hii ya kuingisha mambo na operation, hii hata imeshtua watu juu. Why? Condition ya mtoto ako vizuri since azaliwe, hajaikuwa na any complication ya heart. Why now? Mbona saa hii ndio anasema heart ya mtoto iko na shida? Meaning ni deal tu ako nayo wauze hizo organs za mtoto, which is so wrong. Kai. A mother kubeba mtoto for 9 months kwa tumbo, then mwisho wa siku unafanyiwa operation ndio mtoto atolewe, then unapokonywa huyo mtoto kwa njia isiyofaa, alafu kidogo kidogo unasikia anataka kufanyiwa operation huyo mtoto na haujai mzaa na complication. What's that? Guys, hebu tu spread hii news about this baby. Justice for baby Myra. Maya. Yeah, Maya arudi nyumbani salama na tutashukuru Mungu kabisa. Ile siku tu tutaona mtoto wa wenyewe amerudishwa nyumbani salama, tutashukuru sana.